Counseling departments.
Kwingineko, wakulima wadogo wadogo katika kaunti ya Kisii wanatarajia kupata mavuno mengi. Hii ni baada ya kuzinduliwa kwa aina mpya ya mbolea mjini Kisii. Aina hiyo ya mbolea inasemekana kuongeza aina tano ya madini kwenye udongo ambayo inasemekana kuwa muhimu kwa mazao ya mahindi. Kulingana na mwanachama wa kamati ya kilimo kaunti ya Kisii, Esman Onsarigo, aina mpya ya mbolea itapiga jeki uzalishaji wa chakula katika kaunti hiyo.
Material to hold nitrogen. But it's not the some champion farmers in the room. So we are going to get into that. Yes, sir. Yes, which one and which one? You, sir? So what Yara has done is to develop a product that is, number one, more efficient in terms of providing the farmer with better productivity because it has more nutrients, because it has been tailor-made specifically for maize. And Yara does this by also ensuring that we deliver a product that is not only efficient, but also cost-effective.
Now the blending that has come in is a very good thing because it will lower the acidity and our soils will be able to produce more than what we've been seeing. Given the rate of our population growth in Kisii and the diminishing land sizes, we need such a product because of we need to feed our people and also create a surplus for the market.
Kwa sababu wakulima wametumia mbolea hizi zingine za DAP na CAN kwa muda mrefu, rutuba yetu imeharibika na mchanga imeharibika, imekuwa acidic. Sasa hii mbolea tumeileta na tumeiweka kwa masto zetu, na kazi yetu zaidi ni kuhakikisha kwamba tuko na mbolea kiwango cha kutosha misimu yote ya kupanda.
Nilifundishwa kuhusu hii mbolea ya microbe, nilienda nikaitumia, nikapanda, nikatengenezea vizuri, mavuno yangu ikawa mazuri. Napanda eka moja nilikuwa napata gunia 10, lakini hii round nimepata double, gunia 20.
Mtazamaji, wanaharakati wa uhifadhi mazingira na wanyamapori wameelezea hofu kuhusu usalama wa wanyamapori na ndege katika hifadhi ya shamba la Soysambu katika kaunti ya Nakuru baada ya twiga watatu kuuawa kwa kupigwa na nguvu za umeme kutokana na nyaya.